Mwanafunzi wa darasa la 4 mwenye umri wa miaka 9, mkazi wa kitongoji cha Emaoi, Ngaramtoni, kata Lomotonyi, halmashauri ya Arusha DC, kwenye wilaya ya Arumeru Arusha, amekuwa akibakwa na kulawitiwa na watu wawili kwa nyakati tofauti, huku akivalishwa suruali kichwani kwa lengo la kuzuiwa asiweze kuona wakati akifanyiwa kitendo hicho na mmoja kati ya watu hao anayojiita mchungaji. Tukio hilo limebainika baada ya baba mzazi wa mwanafunzi huyo kukuta nguo zimesambaratishwa chumbani kwa mtoto huyo, na alivyomchapa na kumhoji mtoto huyo, aliwataja watu wawili ambao ni majirani zake wanaokadiriwa kuwa na umri wa miaka 31 na 51, na kusema mmoja wao alikuja nyumbani na kumuingiza chumbani na kumfanyia kitendo hicho wakati baba yake mzazi akiwa hayupo. Balozi wa eneo hilo Adinani Msangi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema mwanafunzi huyo amepelekwa hospitali ya Olturumeti na amethibitika kuingiliwa kimwili na tayari ameanzishiwa dawa na watuhumiwa wote wawili wameshakamatwa.
Nianza nifanya hivi vitendo nilivyokuwepo darasa la tatu. Nilikuwa kuna siku nilikuwa niko hapa nacheza hapa nacheza barabarani, akanituma nikaenda, akanituma majani na sukari, nikamletea. Nilivyomletea akapeleka ndani, alivyomaliza akatoka nje, nikaendelea kucheza hapa barabarani. Ndo akaja akaanza akaniita, nilizani ananituma mara ya pili, ndo nikaenda, akaanza kunivutavuta, ananiambia tena, ndo nikawa nakataa, nataka nalia, akanibana mdomo na mkono, akanibeba akaniingiza ndani. Alivyoingiza ndani akafunga mlango. Alivyofunga mlango akachukua suruali yake ingine akanivalisha kichwani, afu ile miguu ya suruali akanifungia shingoni. Alivyomaliza ndo akaanza kufanyia hivyo vitendo. Alivyomaliza akaangalia kama kuna mtu kama anapita barabarani, anafunga mlango, kama hamna mtu anaopita ananiambia nenda nyumbani. Nikitaka kulia ananiambia chukua hela kale. Nikikataa nampa mdogo wangu, mdogo wangu anakuja anamwambia hivi mpe dada yako baadaye. Nikikataa mdogo wangu anaenda kula. Huyu mwingine ananifanyaga hapa nyumbani. Alianza alinikuta hapa nikiwa niko nyumbani, ndo akaingia akaniuliza kuna mtu, nikamwambia hamna mtu. Akaingia ndani akaniita, nikakataa. Nikataka kukimbia akanivuta, akaniingiza ndani, akafunga mlango, akanipeleka kule chumbani. Chumbani akafunga mlango, alivyomaliza ilikuwa kuna vitambaa vya kochi, akanifungia mdomo, akanivulia nguo, akaanza kunifanyia hivi vitendo. Nilikitaka aliniambia hivi nikisema ananipa hela, nikikataa anampaga mdogo wangu, mdogo wangu anaenda kula. Mdogo wangu ndo nikaja siku nimeondoka asubuhi muda saa 2 nikaenda kwa rafiki yangu kucheza, ndo ikaja ikagundulika hiki kitendo. Aliniambia hivi nikimwambia mtu yoyote atanifanyia kitendo, atanichoma kisu.
Sasa iligundulikaje kwamba wewe umefanyiwa sasa hichi kitendo?
Huyo dada alivyokuwa ananiogesha ndo akaona ni siko sawa, ndo akaja akamwambia mbona mtoto siko sawa, ndo akaanza kunihoji nikiwa hapa nyumbani, ndo nikakataa, nikamwambia hivi kavae nguo uje, nikimaliza tuende kwa mama mdogo. Nilivyomaliza kuvaa kanienda kwa mama mdogo, mama mdogo akaenda kunikagua, akaniambia hivi ni kweli nimefanyia hiki kitendo. Kuna siku alikuwa anafanya usafi, ndo akaingia kule chumbani, nilikuwa niko hapa nje nafua, ndo akaniita.
Nani walikuwa wanafanya usafi?
Alikuwa anataka afanye usafi, ndo baba alikuwa anataka afanye usafi, akaingia chumbani akakuta ni nguo.
Nani?
Nilikuwa niko hapa nafua nje, ndo akaniita. Akasema mbona hizi nguo zimemwagika hivi? Ndo nikasema hivi, nikamwambia baba naomba nisamehe, ni mimi nimedondosha. Ndo nikanalia, akanianza kuniadhibu. Ndo alivyomaliza akamuita mamdogo wangu akasema angalia mtoto alivyotupatupa nguo. Ndo mamdogo akamueleza baba. Alivyomueleza baba akaja akamwambia balozi.
Akamweleza nini?
Alimueleza hivi Hivi mimi nilifanyia kitendo kibaya, ndo baba akaondoka akaenda kumwambia balozi, balozi akaenda kumwambia Kinisi.
Mtoto alikuwa ameondoka nyumbani toka saa 2 asubuhi, karudi saa 8 mchana. Ndipo tulipopata wasiwasi kumchukua huyo mtoto kuanza kumuhoji. Mbona umeondoka nyumbani kuanzia saa 2 mpaka sasa hivi ulikuwa wapi? Akatuambia alikuwa ameenda kwa rafiki yake. Tukawa na wasiwasi, ndio tukamwita tukaanza kumuuliza, kwa rafiki yako ulikuwa unafanya nini tokea saa hizo mpaka saa hizi? Akasema nilikuwa nimeenda kucheza. Ndio rafiki yangu Rose akaniambia ana wasiwasi juu ya huyu mtoto, hebu tuende tukamkague. Ndio tukaenda kumkagua huyo mtoto, tukamwangalia, tukakuta kweli amefanyia hicho kitendo. Ndio tukaanza kumuuliza wanayekufanyaga hivi vitendo ni nani? Akaanza kutajia watu ambao walikuwa wanafanyia hivyo vitendo. Akasema anayefanyaga hivyo kitendo wa kwanza anaitwa Mika, kwenye jina lingine maarufu anaitwa Babu. Nikamwambia je, mwingine anayekufanyaga ni nani? Akasema anaitwa Gabrieli. Baada ya hapo, kesho yake asubuhi tukamfuata baba yake tukamweleza. Baba yake naye akachukua jukumu la kwenda kumweleza balozi. Baada ya kwenda kwa balozi, balozi naye akachukua jukumu la kwenda kwa diwani. Tukampeleka mtoto kwa diwani akahojiwa. Diwani akasema atalishughulikia hili swala.
Ni jirani kwa hawa watoto. Kama tulivyozoea, baba yake akienda kazini anatuachia tunawaangalia. Sasa siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nikapita hapa asubuhi nikamkuta anacheza hapa nje. Nikamwambia, umefanya kazi za ndani, umefagia nje na umeosha vyombo? Akanijibu hapana. Nikamwambia osha vyombo, nikirudi nikute vyombo vimefanyaje, vimeshaoshwa. Nikaenda kwenye mizunguko kurudi, nikakuta huyu mtoto hayupo nyumbani, amebaki mdogo wake mdogo tu wa kiume. Nikamuuliza dada yako yuko wapi? Akaniambia tokea ameondoka asubuhi hajarudi mpaka sasa hivi. Basi nikachukua jukumu la kwenda kumtafuta, nimemtafuta nikamkosa, nikarudi nikakaa nyumbani. Nimekaa kwenye majira ya saa 10 nikarudi tena kuwaangalia kama wapo. Saa 10 ilipofika nikaja nikawaangalia, nikamkuta na yeye yupo ndani. Kumuuliza zile kazi nilizokuambia ufanye umefanya, akaniambia hajafanya. Ndio hapo sasa nikamwadhibu. Nilivyomwadhibu lakini nikaondoka nikaenda nyumbani. Akaja dada mwingine wa jirani, nikamwambia hebu wasaidia watoto kuosha hivyo vyombo pamoja na kufagia hapo nje. Basi yule dada alikuja kweli akafanya hivyo, akaosha vile vyombo, akafagia, lakini pia alibandika maji ya kuoga kwa ajili ya kuwaogesha. Alipomuogesha huyu mtoto wa kike, alikuja kuona kama huyu mtoto ana utofauti. Akaja akaniita akaniambia, mbona huyu mtoto ni kama kuna vitendo anafanyiwa? Nikamwambia mimi kwa kweli sifanyaje, sifahamu. Hebu tumtafute mama yake mdogo tuende kwa ajili ya kumkagua. Basi tukaja tukamchukua baada ya kuoga, alivyovaa nguo zake, tukaenda kwa mamdogo wake. Mamdogo wake naye akamkagua. Mamdogo wake alivyotoka akaniambia ni kweli huyu mtoto hayupo sawa. Basi nikachukua jukumu la kumuuliza huyu mtoto, umefanyiwa nini? Mtoto akawa anakataa kusema kwa sababu anasema aliyomwambia akisema atamchoma kisu. Kwa hiyo nikamwambia hebu mimi nataka kukusaidia, niambie kitu gani kimekutokea. Basi ndio mtoto akaanza kunielezea, akaanza kunitajia majina ya watu ambao wanamfanyia hivyo vitendo, ikiwemo jirani yetu hapa. Basi nikachukua jukumu la kuja kumwambia balozi, nikamwambia balozi. Basi taratibu zingine zikachukuliwa na balozi. Huyu baba ni mtu mzima na ni mtu ambaye ana familia yake. Huyu mwingine ni kijana rika yangu mimi, na kama ni mkubwa ni mkubwa kidogo sana kwangu. Huyu baba familia yake ilikuwaga inaishigi hapa kipindi cha nyuma. Mke wake alikuja akafariki, akawa amebaki na mtoto wake wa kike. Yule mtoto wake wa kike na yeye alikuja akaondoka nyumbani, akaenda kujitegemea na maisha yake mengine.
Kwa amebaki peke yake.
Amebaki peke yake. Tushirikiane na serikali kuangalia masuala kama haya, tusifiche, tufichue vitendo kama hivi viovu katika jamii ili viweze kukomeshwa.
Mimi nilikuja nyumbani na nikaingia nyumbani kwangu kuangalia mazingira ya ndani. Nilikuta nguo zimesambazwa ndani. Nilichukua jukumu la kumtandika huyo mtoto, lakini hakunijulisha kwamba ni kitu gani, kwamba ni nani aliyefanya kitendo kile. Ilibidi nikachukua jukumu la kwenda kumchukua mama yake mdogo, nikamuonyesha, nikamwambia hebu angalia kitendo mtoto wako anayenifanyia hapa.
Ule mama alichukua jukumu la kunielewesha kwamba huyu mtoto kuna yeye nilishamuuliza akasema kwamba kuna mtu anamfanyaga hivi vitendo na hizi nguo zilizoangushwa chini ni wao wanaangushaga chini wakati wakifanya hayo matendo yao huko ndani. Nilipomuuliza mtoto anaambia kwamba kuna watu wawili ambao wanamfanyaga vitendo vya kinyama. Akaniambia wa kwanza ni huyo aliyoko kule kwa Mgosi, wa pili ni jirani yangu ambayo nyumba ndio hii hapa, hii nyumba hapa. Nikamuuliza tangia lini? Akaniambia sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza kufanyiwa. Alishakufanyia mara ngapi ule wa kule kwa Mgosi? Mara mbili. Na huyo hapa alishakufanyia mara ngapi? Mara mbili. Na siku ya tatu alinishika, bahati nzuri nikaponyoka nikakimbia
Alikuwa anamfanyia wapi sasa?
kwake, ndani kwake, ndani kwa huyu jirani wangu ambaye ndio huyo hapa
Kwa anamfanyia kwake.
kwake hapa, ni hii nyumba eti hii hapa nyuma hapa.
Na huyo mwingine?
Huyu mwingine alikuwa yeye anamuingiza ndani kwenye kitanda ya huyu mtoto. Huyu mmoja, huyu wa kwa Mgosi alikuwa anamfanyia ndani kwangu, na huyu mwingine alikuwa anamfanyia ndani kwake,
Ambaye ndio jirani.
ambaye ni jirani yangu hapa, ndio ni jirani hapa tu. Nikiishiwa maji hapa naenda nachukua maji hapa, akiishiwa maji kwake anakuja anachukua hapa nyumbani kwangu.
Pengine ulishai kuwa na tofauti yoyote na hao watu wawili ambao wanatuhumiwa na hili tukio?
Huyu jirani yangu kuna kipindi ambayo nilishamuhisi, na sio kwamba nilimuhisi mtoto, alinielewesha tu kwa kitendo hiyo. Nilichukua hatua nikampeleka ofisini, alikataa ile jambo, na tuliandikiana kimaandishi, kwa nini unampaga mtoto wangu hela? Usimpe tena hela, nikiona tena nitakupeleka mahakamani. Kwa hiyo ndio amekuja tena akarudia. Naomba serikali, jambo hili kwa kweli ni jambo linaumiza jamii. Mimi nataka huyu mtu apotezwe kabisa, asionekane hapa mtaani hapa.
Naitwa Adnani Msangi, ni balozi wa shina namba 4 kitongoji cha Emaoi. Mwaka jana, mwaka 2022 mwezi wa 11, nilipata taarifa hapa kwamba kuna watu ambao wanawachezea watoto na kuwanyanyasa kijinsia, kwamba wanawapa watoto fedha halafu wanawafungia ndani ya nyumba. Na nilipata taarifa kwamba kuna mtu anaitwa Mika Moyo na mwingine anaitwa Gabriel Ambrose. Lakini kwa wakati huo Gabriel Ambrose hakuweko. Nilimpata Mika Lucas na kumwamuru aende ofisi ya kata. Nikampeleka ofisi ya kata na kuelezea matatizo haya, na akaonywa na mtendaji kwa maandishi kwamba asiwape watoto pesa na kuwapeleka ndani ya nyumba yake. Lakini yeye akaona ni mchezo mchezo. Pamoja na kuonywa hakuacha jambo hilo. Niliendelea tu kupata taarifa hapa kwamba anaumiza watoto kila mahali, kazi yake kubwa ni hii ndio anayoifanya. Sasa nikawa nafanya uchunguzi na utafiti kuona kwamba nitagunduaje vitendo hivi vinafanywa na watu wa namna hii. Lakini tarehe 20 ile saa 12 asubuhi, tarehe 20 mwezi wa pili huu saa 2 saa 1 asubuhi, ndipo nililetewa sasa malalamiko rasmi na Godson Abraham kwamba ana taarifa kwamba mtoto ametendewa vitendo ambavyo ni vya udhalilishaji. Kisha niliita kikao cha shina haraka haraka kwa kumshirikisha na diwani ambaye yuko karibu na eneo hili. Na kwa kweli watoto wamefunguka vizuri, wanaelezea jinsi ilivyo kwamba Mika Moyo Mika Lucas anamchukua huyu mtoto anamuingiza ndani ya nyumba yake, na akishamfikisha huko anamvalisha suruali kichwani, alafu ile miguu ya suruali anamfungia kama kamba shingoni ili asione kile kitu anachokitenda. Huyu mwingine naye, huyu Gabriel Ambrose, yeye anakuja anaingia kwenye hii nyumba wakati mzazi huyu ameshaondoka.
Watoto wamebaki wenyewe, tena watoto hawa ni yatima, mama yao amefariki, baba anaenda kuhangaika na maisha. Kwa hiyo huku nyuma wao wanavuna vile wanavyotaka kwa matendo hayo ya namna hiyo. Kwa hiyo nilichukua hatua kali, kwa sababu matendo haya ni mabaya na nimeyachunguza kwa muda mrefu, kwa sababu kama Mika Lucas yeye ni mropokaji, akisimama hapa nje mimi namsikia tu anasema yeye hana haja na wanawake, maana anapata wanawake hata wa darasa la 7 kwa wakati wote, maana anajivuna yeye ni tajiri. Sasa kwa kuona hali ya namna hii, nimeona nichukue hatua kali kwa kushirikiana na mtendaji wa kata na polisi ili kuondoa vitu hivi, kwa sababu mtoto huyu anaonyesha ameumizwa, na mtoto anaeleza vizuri, anatiririka vizuri yale mambo anayofanyiwa, na amepelekwa hospitali na madaktari wanathibitisha kwamba amefanyiwa vitendo hivi vya namna hii. Kwa hivyo mimi nadhani niombe serikali, watu wote wachukue mfano huu wa namna hii, wapige vita sana vitendo vya namna hii, maana vinaumiza watoto. Hawa ni wadogo, watoto hawa wanatakiwa kulindwa, lakini kwa udhaifu wa kukosa mzazi mmoja, basi watu wanawachukua watoto bila utaratibu na kuwafanyia mambo ya namna hii. Watu hawa leo wako kituo cha polisi, hatua zinaendelea kuchukuliwa, mashahidi wamehojiwa wote, na dalili zinaonyesha kwamba vitendo hivi vimefanyika. Hata yule anayetuhumiwa kama Mika anaeleza eleza tu siku ile kwamba yeye alifanya kwa siku nyingi kidogo, sio siku hiyo hiyo, kana kwamba hata ukimfanyia mtu jana vitendo vya namna hiyo basi vinakuwa vimebarikiwa, ni halali. Kwa hiyo mimi nadhani tushirikianeni kama jamii, vitendo hivi viweze kukomeshwa, visionekane tena, kwa sababu vinawaumiza watu, vinaumiza watoto, vinaumiza wazazi, vinaumiza na taifa vile vile. Mtoto huyu ni wa darasa la 4 shuleni, shule ya msingi Emawe, halafu anatokewa na mambo ya namna hii. Hii ni hatari. Mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wenu waandishi wa habari kufika eneo hili, lakini msaidie kufikisha habari hizi sawasawa, ili iwe ni mfano na hata hawa waliokamatwa vitendo hivi viweze kukoma. Kwa kweli hali ya mtoto sasa hivi ambaye amefanyiwa vitendo hivi inaendelea vizuri. Baada ya kupelekwa hospitali ya Oturumet, ameandikiwa aanze kutumia dawa za kuzuia maambukizi, kwa sababu ameumizwa, amefanyiwa vitendo hivi kwa muda mrefu, kwa ukatili. Kwa hivyo sasa amepata dawa, anaendelea kutumia dawa, anaendelea vizuri, na jana tu ameanza sasa kurudi shuleni. Lakini awali mtoto alikwisha nyong'onyea. Nilimuona kabisa kwamba huyu mtoto hana raha kuishi kama binadamu, isipokuwa kwa hatua hizi tulizochukua na dawa alizopata sasa anaendelea vizuri. Kikubwa tu sasa shauri hili lifanywe kwa makini, kwa sababu mashahidi wapo wanaothibitisha, na mtoto aliyefanyiwa ukatili huu yuko anajieleza vizuri, wala hana hata wasiwasi. Lakini niwaombe tu wananchi wa aina zote wasikubali kuona watu wanawavalisha suruali watoto wadogo suruali kichwani na kuwafungia kamba shingoni kama mateka ili kuwafanyia vitendo vya namna hii. Hili jambo linaumiza jamani, naombeni lieleweke kama ni jambo linaloumiza.